Na gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele wameandika, wanasema mpambano kusaka haki, Mahakama Kuu yatoa maelekezo dhamana ya Slaa. Habari inaendelea ukurasa wa 5, lakini unafahamu kabisa kwamba kwa mara ya kwanza Dr. Wilbrod Slaa alipandishwa kizimbani Januari 10, 2025, mpaka sasa anasota rumande, lakini Mahakama Kuu imetoa maelekezo dhamana ya Slaa. Gazeti la Mwananchi wakiwa wameweka habari hiyo. Gazeti jingine ambalo limeweka habari hiyo ni Nipashe ambalo linasema hapa, Lissu aibukia mahakamani kumtetea Slaa, na habari picha anaonekana hapa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kulia akisalimiana na aliyekuwa balozi Dr. Wilbrod Slaa alipokwenda kuungana na jopo la mawakili wanaomtetea katika kesi inayomkabili ya kuchapisha taarifa za uongo katika mtandao wa kijamii katika mahakama ya Kisutu katika mahakama kuu jijini kanda ya Dar es Salaam jana. Hiyo ni gazeti la Nipashe wakiwa wameweka habari hiyo, lakini vile vile habari kuhusiana na Dr. Slaa nimeona tena hapa. Mahakama Kuu yatoa maelekezo shauri la Dr. Slaa. Ni Mahakama Kuu masjala ndogo ya Dar es Salaam imerejesha shauri la Dr. Wilbrod Slaa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ikielekeza mahakama hiyo kulipa kipaumbele suala la dhamana yake. Habari inaendelea ukurasa wa 4. Uncle BK, Dr. Slaa bado anasota rumande.
Yeah, nafikiri swala la dhamana linategemea na kesi ambayo wewe unatuhumiwa nayo. Kwa hiyo kama mahakama imeelekeza na utaratibu unafuatwa, mimi naamini kwamba mawakili wasomi wapo na watafuata maelekezo ambayo yametolewa na Mahakama Kuu kupitia katika mahakama elekezo ambayo imetakiwa kufuatia utaratibu. Mimi nafikiri ifikie wakati kwamba time nyingine kama kuna dhamana ipo, basi mtu apatiwe dhamana na isiwe kwamba ni mipango ya kuweza kukomoana. Kama kesi ina dhamana, basi dhamana ifanyiwe haraka, mtu apatiwe dhamana, mambo mengine yaendelee. Isije kafikia wakati kwamba tukatengezeana mazingira ya kukomoana, na si jambo jema. Kama ni kesi yenye dhamana, mawakili wafuatilie kwa kina, waweze kumpatia dhamana mzee wetu ili maisha mengine yaendelee na taratibu nyingine ziendelee. Kwa mimi naamini kwa sababu liko mahakamani, tuachie mahakama na wanasheria wapo, jambo litapatiwa ufumbuzi.
Sawa. Lakini vile vile Tundu Lissu jana, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa, alijitokeza pale mahakamani na alikuwa na haya ya kuzungumza kutoka mahakamani. Ngoja tuende moja kwa moja tumsikie mwenyekiti Tundu Lissu. Unasemaje? Sawa, ngoja tuanze hapa.
Sana. Mimi ya kwangu ni machache tu. Kwanza nimekuja hapa kuonyesha mshikamano na Dr. Slaa, na kuonyesha mshikamano na wale wote ambao wanapinga ukandamizaji na matumizi mabaya ya mamlaka ya kipolisi na mamlaka ya kufungulia watu mashtaka. Kwa hiyo kuja kwangu hapa ilikuwa ni kuonyesha hiyo solidarity, kuonyesha mshikamano na Dr. Slaa. Jambo la pili ni kuwaomba kwanza kuwapongeza mawakili. Mawakili wetu wamefanya kazi kubwa sana mpaka hapa tulipofika. Mahakama Kuu imetoa maelekezo mazuri sana. Nafikiri kitu muhimu kabisa ambacho imekisema ni kwamba kama mshtakiwa anapelekwa mahakamani, jambo la kwanza ambalo mahakama inatakiwa kulifanyia kazi kabla ya kingine chochote ni kuhakikisha, ni kutoa uamuzi juu ya uhuru wake, dhamana. Nafikiri hiyo ni the big takeaway ya uamuzi huu. Nafikiri ni vizuri tukalielewa hilo sawa sawa. La tatu na la mwisho ambalo limenishangaza kidogo, hivi inawezekanaje kwa serikali hii na mapolisi wake na waendesha mashtaka wake kumweka ndani muda wote huu mzee wa miaka 76? Mzee Slaa alivyo tu ana ni tishio kiasi gani kama sio kukandamiza watu bure? Na hivi ndio vitu ambavyo tunatakiwa tuvipige vita, tutengeneze nchi mpya, tupate sheria mpya, katiba mpya itakayohakikisha kwamba mambo haya ya uonevu wa aina hii hayatokei tena kwa wananchi wetu.